Katika harakati ya kufanya kutembelea maeneo mengi na hususan maeneo ambayo ni potential inapokuja kwenye swala la hip hop. Najua Arusha toka zamani ilikuwa ikifahamika kama ni moja kati ya kambi kuu za hip hop. Ndio maana ukiangalia hata mikoa tuliyotembelea ni mikoa ambayo pia tuna watu wetu wengi sana toka tumeanza kufanya shughuli hizi za mziki na utamaduni mzima wa hip hop. Kwa hiyo tumefikiria tu kwamba sasa hivi ni zamu ya watu wa Arusha. Let's see what's going on and what's happening basi. Yeah.
Tangu mkiwa Tamaduni mkaja tangu mkiwa Tamaduni, tangu mkiwa Lunduno mkaja mkajiita Tamaduni, pia Kikosi Kazi, mmekuwa zaidi mnaishi kuanzia kwenye mistari yenu, nyimbo zenu zinazingatia sana utamaduni wa hip hop. Ni kwa nini mlichagua upande huo?
Tulichagua kwa sababu hata hayo maneno uliyosema Lunduno, sijui tamaduni, sijui kikosi kazi, ni asingetokea kama kusingekuwa na neno hip hop. Kwa hiyo ina maana tulianza kwanza na hip hop, ndio hayo makundi yakafuata. Hayo makundi yalikuja baada ya hip hop. Kwa hiyo simple like that.
Lengo la tamasha lenu ni nini?
Lengo la tamasha ni kwanza ni wanasema kuhuisha utamaduni, yani kuupa utamaduni uhai. Kwa mfano kama ukiangalia kipindi cha miaka hivi karibuni, unaona kama culture, yani watu wa culture ya hip hop kama wame lay low fulani, wame lay down sana, yani ile kama hawatendei haki. Kwanza pia hata kina JCB na walaumu hao, inatakiwa waingie studio wafanye makazi nini, yani mambo yatoke. Tusiseme kwamba tayari imetosha sijui ni nini. Kwa hiyo kama hapa tunavyokuwa tumekuja hapa Arusha, sio Utengwani hapa kwa Jay. Hii pia inammotivate yeye Jay, inamwamsha hata kama alikuwa anaona okay, sasa hivi ya umri nao ushaenda, majukumu yashakuwa mengi, kwa hiyo niweke vitu fulani pembeni, ni concentrate na hivi familia ni nini. Lakini mimi nafikiri kwa sababu kilichotuunganisha sisi na kuwa watu wa pamoja au watu wa culture moja au tumekuwa kama ndugu ni huu utamaduni. Kwa hiyo kama hii ndio sababu ya sisi kufanya tuko hapa leo, wale watu wote ambao wapo kwenye hii culture hawataki ku give up kwa vyovyote vile. Kwa mfano kama Jay ukisema asifanye kazi ya hip hop kwa sababu labda sababu zake fulani fulani, hapo anakuwa hata utamaduni hautendei haki, kwa sababu bila huo utamaduni mimi hata Jay nisingemjua au nisingekuwa hapa. Ushanielewa? Yeah.
Kwa mujibu wa Nikki Mbishi, tungependa kufahamu wewe umekuwepo kwenye game na umefanya kazi nyingi, unajuana pia na wasanii wengi. Unahisi ni kitu gani labda kinachangia ule utamaduni unakuwa unashuka, watu wanaukimbia?
Utamaduni kushuka au sio kushuka, yani kuwa umepoa au kutokuwa active sana kama ulivyozoeleka, hiyo inaweza kusababishwa na dhana tofauti tofauti ambazo vizazi hivi unajua vipendi. Sasa hivi kizazi chetu hiki kilichokuwepo, sio kizazi chetu hiki, kizazi cha sasa tuseme ni cha watu ambao sio wachimbaji, watu hawapendi kuchimba, hawapendi kudiga, hawapendi kutafuta materials, hawapendi kujifunza kwa ufupi. Ndio maana unaona hata culture ya hip hop hususan ukija kwenye rap ni kitu ambacho kina require knowledge kubwa sana. You have to be skillful. Unatakiwa uwe una knowledge vile vile, si ndio? Sasa huu utamaduni unakuwa unashuka kwa sababu gani? Kizazi hiki kwa asilimia kubwa hakiko tayari kupata elimu. Watu wengi hawako tayari kuelimika. Kwa mfano mimi na experience kitu kimoja, anaweza akaja mtu labda mtandaoni, hata Facebook tu, sawa, au hata Instagram, akaposti kitu kwa maana ya kutaka kujua kile kitu kina maana gani, lakini ukisoma comments, labda mtu kaposti hivi kile kidude kinachowekwaga pale sehemu fulani, au labda kwa nini wale mabodyguard labda wa rais wanavaga kidude fulani huku nyuma ya sikio, kile kinakuaga ni nini? Sasa soma comment. Inawezekana ni serious kabisa, itakiwa mtu asome ajifunze. Mwingine hajui serious kabisa, atakajua oho, kumbe kupitia hii comment hapa nimeshaelewa hiki kidude cha kazi gani. Lakini sasa siku hizi majibu yamekuwa ya masiara na mzaa mzaa mtupu. Mwingine anaweza kwambia iko labda huyo refa hapo anachezesha mpira kavaa kidude, hapo anakuwa anamcheki mke wake au anachati na demu wake. Mtu anaweza akacomment hivyo, watu wakajishia kucheka cheka, lakini ile elimu ya ukweli maana yake nini hawajaipata na wameishia kucheka cheka na kutaniana tu. Kwa hiyo hivyo vitu vimesababisha hata watu wengine wameona okay, kumbe tukiwa serious watu hawataki, kwa hiyo bora tufanye hivi mzaha mzaha. Lakini sisi ambao tumeamua kustick na utamaduni tuko mpaka leo na tuko serious, au sio? Kwa sababu ukiangalia movement zinafanywa kwa gharama.
Tunatumia muda, pesa, au sio? Nafsi zetu zenyewe, utayari wetu, ile awareness ya sisi na ile hali ya kutaka kushare knowledge na watu, elimu, burudani na hamasa na kila kitu kwenye jamii, hususan ya watu wetu wote, sio tu ajili ya hip hop. Sisi watu wa hip hop tupo kwa ajili ya watu wote. Yeah.
Swali la mwisho kwako Nikki.
Yeah.
Umezungumzia sana watu kutokuzingatia utamaduni wa hip hop, lakini pia watu wamekuwa wanatoa maoni, wengine wanasema hip hop hailipi.
Oh.
Je, hili linachangia pengine labda watu kukimbia ule utamaduni?
Swala la hip hop hailipi hiyo ni topic ya kizamani sana, kwa sababu kwanza hip hop hailipi, okay. Unalipa mziki wa aina gani? Hiyo wanaoifanya wao imewalipa wangapi? Au ndo wale wanaosema hatufanyi kazi nini, wale wanaotukana kule wanasema fanyeni kazi, wale ndio imewalipa peke yao. Na hata inawezekana wale kilichowalipa hata si sanaa. Kwa mfano wewe ukiona, kwa mfano mtu kama Ommy Dimpoz ana mavitu vitu, ana magari, yuko Ibiza kila siku, si kila siku. Wewe ulimfahamu Ommy Dimpoz kwa ajili gani? Si kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo unataka kuniambia mziki wake ndio unamuingizia zile vitu vyote vilivyokuwa navyo? Kwa sababu kuna watu kabisa unaona kabisa huyu hapa amepata hii hela ni ya mziki, lakini kuna watu tunajua kabisa hii sio hela ya mziki, wana mitikasi yao. Kwa hiyo yawezekana wanafanya kazi, lakini kwenye notion ya kwamba sisi ni maartist, ile kauli yao kwamba fanyeni kazi ni kwamba wasanii wengine wafanye kazi ni uongo. Kuna watu wanafanya kazi kuliko hata wao ambao wao wanajuana juana tu na watu, wana connection zao, sijui mara GSM, sijui kafanyaje fanyeje, ndio hayo. Labda kama kufanya kazi ni kwenda enda kuleta udananda kwa matajiri, kuimba imba kusema tajiri, zile ndio ile. Kama hiyo kazi sio kila mtu akina ataiweza, kila mtu ana namna yake ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba hata ukisema aina nyingine za muziki zinalipa, that means kwamba yani wewe upo kwenye kile kisaiko cha wale watu wanne watano ambao ndio wanaonekanaga wasanii wa Tanzania kila siku, ndo hao hao. Yani hao ndio hata ukisikia sijui kiongozi sijui nani nani, hao hao wako watano sijui, yani Tanzania nzima kuna wasanii hao hao watano sita, au labda ndio mziki yao mingine na walipa. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuniambia hip hop hailipi, nitakuuliza kawatafute wakina Mo Music walipo, waambie vipi game inaendaje, kwa sababu wale si wafanyi hip hop. Kwa hiyo tukirudi huku kwa watu kama kina Madee, tumuulize Madee nani kamwaga pombe yangu sijui Miguru Baja, zile ngoma zake ndo zilimfanya yeye apate hela, au kuna michongo michongo yao tu mingine ambao wanajuana. Kwa hiyo kuna watu ambao kweli wamefanikiwa kimziki na wamepata mafanikio ya kushikika, the tangible success, kwa maana kwa kupitia mziki. Yani kweli hizi hela kweli kazipata kwenye mziki. Lakini kuna machizi kibao town wanapata hela zao tu wanaishi, lakini sio kwa ajili ya mziki. Mara kwa mwisho kusikia labda kama Madee wasema hip hop hailipi, kwamba akafanya kitu chake kikubwa kwenye mziki hapa, kuna naye mwana hapa akapiga hela. Ukiacha na haya makampeni kampeni na nini nini na dili zake nyingine za kuuza magari na nini nini, haipo hiyo. Au hata kuandaa show yake yeye mwenyewe kwamba hii sasa leo ni yeye afanye, hamna. Ila ni kwa sababu ya connection na michongo. Kweli sisi hapa ambao watu affiliate na watu wao wanaowapa wao michongo, tunaonekana hatufanyi kazi, tunaonekana hatujatoboa kwenye hip hop, tunaonekana hatuna kitu, kwa sababu hao washikaji zao sio washikaji zetu ambao ndio wapo kwenye mifumo ya ugawaji hela. Yeah.
Kidogo tu ongelea Umiza Ndonga.
Yeah, Umiza Ndonga bwana, kwanza shout out kwa Ray Techno Ama. Ile ngoma tulifanya ilikuwa ni Bantu Bantu ilikuwa ni 2012, 11, 13. Tena nakumbuka siku zile nilifanya ile verse, ilikuwa ni birthday yangu, ilikuwa 2013. Kulikuwa mazini sijui Ukonga kule. Kwa hiyo sasa hivi tumeshangaa, tunafikiria baada ya kutengeneza hii joint ya Tukusa kama ngoma imefufuka upya hivi, na watu wengi wamekuwa wakiona kama mpya, lakini ile ngoma ina more than 12 years and more than 10 and zaidi. Kwa hiyo yes, that time mimi nilikuwa mule nimeongelea kwamba nipeni msosi kwenye bonge la bakuli nishibe nifanye ujenzi, John Pombe Magufuli. That time Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Ushaelewa? Yaani bado Kikwete kwa rais, Magufuli alikuwa, yani kwa hiyo ni ngoma ya zamani. Ushaelewa? Kwa hiyo kwa sababu watu wameweza kuelewa sasa hivi, au labda pengine kutokana na watu wamezidi kuchoka kusikiza mamiziki miziki yao haya, sijui kila mtu kagombana na ex wake, mara hataki kumuona ex wake, kila wanashauriana wakalewe mapiano, ndo nyimbo zao za siku hizi. Wote ukiwasikiliza, ex wangu unaniona naendeleaje? Kila mtu anamzungumzia ex wake walivyoachana.
Labda pengine watu wamechoka hayo mambo, wameamua sasa hivi wafikirishe akili zao, ndio maana unaona Umiza Ndonga imerudi tena.
P Mawenge.
Yeah.
Ngoma tunaona inafanya vizuri sana kwa sasa.
Ndio.
Mwitikio kitaa. Unahisi ni kitu gani labda kimewashawishi watu mpaka kuipokea katika kama tunavyoona mwanzo ilivyokuwa?
Ushairi, lakini pia promotion, kwa sababu wimbo ulivyotoka miaka kama alivyosema Unju, miaka kama 12 13 nyuma, ulitoka bila mikakati maalum, yani tuliurelease tu, lakini sasa hivi tukasema kwa sababu tumekuwa tukizichana hizi verse na watu wakizipenda, tukasema unajua hawajui hata hizi verse zipo kwenye wimbo gani, kuna haja sasa ya kuwaambia ni wimbo gani, na ndio maana tukautoa rasmi, na huo urasmi sasa ndio umefanya mapokeo yamezidi kuwa makubwa na yanaendelea kuwa makubwa. Yes.
Hatujaona wenzenu kwenye hii ngoma ya kikosi, wale wa kikosi kazi. Tumetarajia kwenye ngoma mnakuwa wote. Sasa tutaendelea na kazi za nyie watatu au ilikuwa ni kazi moja tu ambayo ilipelekea mkatokea kama mlivyo?
Hii ni project ambayo tulifanya kwa Ray Teknohama na yeye ndio alituchagua sisi tufanye hii project. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna takiwa na wengine kuwepo, yeye ndo alitakiwa apendekeze, kwa sababu hii ilianza kama wimbo wa producer. Yaani sisi wote tulikuwa sio wamiliki, lakini kwa sababu producer hana ule muda sahihi wa kusema atasimamia, atasambaza, atafanyaje, kwa akatuachia hiyo kazi sisi tuliofanya, na sisi kweli tukaifanya tunavyoweza, na mpaka sasa hivi tunapokezana tu vijiti. Mimi nilianza kupush audio zamani, sasa hivi Songa anaipush kama video, kesho kutwa Nikki anaweza akaishuti pia akafanya namna yake nyingine tena akaitoa vile vile.
Crew bado ni kikosi kazi au tunakuja na crew nyingine pia?
Kikosi kazi bado ipo na ina mikakati yake na mipango yake, lakini sasa hivi tupo kwenye mradi wa Tukusa ambao ulianza kwanza kama sessions za studio na sasa hivi umekuja kama festival na baadaye tena yatatokea kutokea, lakini kwa sasa tupo kwenye mradi wa Tukusa. Baadhi ya members wa Kikosi Kazi wamehusika kwenye mradi wa Tukusa, ndio maana unaona hivi. Kwa hiyo anytime unaweza kukuta wakatokea wengine. Ndio maana Tukusa ambayo ilifanyika pale katikati, alikuwepo Nash, alikuwepo Ghetto Ambassador ambao wala sio members wa Kikosi Kazi. Kwa hiyo Tukusa ni mradi mwingine kabisa, ila sisi tuna bahati ambao tupo kwenye Kikosi Kazi, lakini wakati huo pia tunahusika kwenye maeneo mengi ya Tukusa. Lakini sasa tupo kwa ajili ya Tukusa.
Sema Tukusa ina maana gani?
Tukusa tafsiri yake ni tunajua kuchana sana. Kwa hiyo sisi mostly tumejikita kwenye uchanaji. Na kama tunavyofahamu hip hop imehusisha rap kwa asilimia kubwa zaidi, na ndio kitu ambacho sisi tunakifanya. Lakini ziko pia tafsiri zingine za Tukusa nyingi, wakitembelea kwenye peji za Tukusa watakutana nazo. Watu wamekuwa wakitu bless kwa kuichanganua Tukusa kwa maana nyingi tu positive. Kwa hiyo Tukusa inasimama. Yes, kama unakula unasema tunajua kula. Kama unavaa unasema tunajua. Ya Tukusa akatuambia ni Tanzania, UK, USA. Yaani kila mtu analeta maana nyingi za Tukusa. Kwa hiyo tupo hapa sasa hivi watengwa gia, maanake tunajua kuvaa sana. Tukusa pia.
Na tunaendelea kuuza.
Tunajua kuuza sana. Yeah.
Kwa hiyo Tukusa tutarajie mtakuwa nyewe watatu.
Tunaweza kuongeza wengine kwa sababu kabla ya hii ambayo tunaifanya Arusha iliyopita, walifanya wenzetu watatu wengine. Sisi hatukufanya kabisa. Alifanya Mansuli, alifanya Nash, alifanya na Ghetto Ambassador. Sisi hatukuwepo. Kwa hiyo walikuwa wao, lakini ilikuwa ni Tukusa. Tukusa inaweza kuhusisha watu tofauti tofauti kulingana na kuangalia na wakati uliopo, nafasi za hao watu na mazingira tunayoyafanya kwa wakati huo. Kuna maeneo tunajua kabisa kuna mtu fulani huku anatakiwa kuwepo kwa sababu pengine ana ushawishi mkubwa kwenye hilo eneo, na kama ni muhusika wa Tukusa basi atahusishwa.
Kwa nini unajiita P Mawenge?
P ni positive, Mawenge manake msanii awapae watu elimu na gani elekezi. Kwa hiyo ni jina lenye maana kubwa, maana very positive, maana very potential. Lakini niliwasilisha kwa maana ya mzaha kwa sababu vitu vya mzaha vinakamata nafasi kwa urahisi zaidi.
Yaani mtu akisikia Mawenge akiondoka hapa anaweza kawa amelikariri jina langu tu kwa sababu ya huo mzaha. Akasema dai huyu jamaa ajiita Mawenge. So akijua maana yake anaheshimu zaidi kuona kwamba kumbe ina maana positive pengine kuliko nani nani MC au nani nani rapper. Si ushaelewa? Kwa hiyo anakuta kumbe Mawenge tunaichukulia poa, lakini imebeba maana nzito na kubwa sana ambayo inaweza kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu.
Mmewekeza sana kwenye mziki wenu kuanzia nguvu, akili, fedha pamoja na muda. Heshima mnayopewa inaendana na mnachokifanya.
Yes, unajua uwekezaji matokeo yakileta faida, hiyo tunasema biashara imefanikiwa. Yaani P Mawenge akishuti video ya 300,000 alafu ile video ikaleta milioni 1, P Mawenge ana faida ya shilingi 700,000. Wewe ukifanya video ya milioni 15 alafu ikakuletea milioni 6, wewe una hasara ya shilingi milioni ngapi hapo? Kama 9 hivi. Si umeshaelewa? Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu anasema bwana yule pale noma na mavideo makali kuliko P Mawenge, lakini P Mawenge ana faida kuliko huyo mwenye mavideo makali. Yaani unaweza kukuta kuna makampuni yanamlalamikia tumeweka hela tujapata hela yetu. Umeona bwana? Unakuta hata yeye mwenyewe akikaa kwenye account mahesabu yake anagundua nimepiga bonge la hasara. Lakini P Mawenge ana faida. Kwa hiyo tusifanye vitu kwa kujionesha, tusifanye vitu kwa kujivimbisha, ila tufanye vitu kwa target. Unafanya leo unawekeza 500,000, unapata faida ya 300,000. It's okay, bonge la faida. Kesho kutwa utafanya ya milioni, unaangalia imeleta shilingi ngapi. Kama imeleta na milioni na 200,000, poa, faida yako 200,000. Lakini kama unafanya milioni afu inaleta 500,000, maana yake hiyo ni hasara tu, alafu hizo sifa utakazopewa itakuwa ni sifa za kipuuzi. Kwa hiyo sisi tunafanya vitu kwa target. Mimi nilipofikia mpaka sasa hivi, heshima yangu, mafanikio yangu yote yanatokana na mziki. Sijawahi kwenda kwenye kibarua, sijawahi kuajiriwa popote, sijawahi kufanya kitu kingine chochote. Ni mziki, nakula, navaa, nasafiri, nasomesha mtoto wangu, nalea familia, ni muziki tu. Kwa hiyo mtu akiniambia bwana muziki unaofanya ulipi, alafu nikimwangalia ana maisha magumu kuliko mimi, naishia tu kumuonea huruma. Kwa sababu labda yeye anachotaka ilipe kwa mimi kumwambia na gorofa Mbezi Beach, naendesha gari ya milioni 45, labda hicho ndo anatafsiri kama mafanikio. Lakini kwangu mafanikio ni ile faida nayoipata kwenye uwekezaji wangu ambayo inanisaidia kuendesha maisha.
Tuambie kidogo kuhusiana na Umiza Ndonga.
Umiza Ndonga ni project ambayo ilifanywa muda mrefu sana kwenye studio za Bantu Records ambazo Ray Teknohama alikuwa mmoja wa maproducer pale, na yeye ndio alipendekeza sisi kufanya project ya Umiza Ndonga, na sasa hivi tumeiupdate. Unaweza ukaenda kwenye YouTube ya Songa, ndio imepakiwa hiyo visualizer video ambayo tumeifanya kama visualize. Ya, utaikuta kwenye YouTube ya Songa. Usikilize sasa vizuri, maana wengi wanasikia bars mimi nikizifanya au Songa akizifanya peke yake au Unju akizifanya za kwake peke yake. Sasa tumezicompose kwenye kitu chenyewe rasmi. Sasa kasikilize vizuri na kwa utulivu sana na kuangalia ambacho tumekifanya kwenye hiyo video.
Kama alivyosema P, kama alivyosema Nikki, Umiza Ndonga ni wimbo wa muda mrefu kidogo, lakini haukuwa umetoka kama visual. Watu wengi wameusikia ukiwa katika mfumo wa audio. Kwa hiyo sisi tulikaa tukaona huu wimbo ni wimbo ambao pendwa. Mimi na P na Nikki tuna nyimbo za pamoja tukiwa hivi hivi watatu, mbili ambayo ni hii Umiza Ndonga, lakini kuna nyingine inaitwa Ukipanda Dau, na zote zimekuwa pendwa sana. So tukasema why tulikaa tu tukasema why tusishuti Umiza Ndonga visual watu waweze kuona. So kwa sababu watu kiwa tuna rap mashairi hayo, watu wengi hawajui bwana haya mashairi yapo katika wimbo gani. Kwa hiyo baada ya kushuti na kuitoa, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanaona kama ni wimbo mpya. Lakini unaonekana mpya pia kwa sababu ukianzia beat, ukianzia quality pia ya wimbo, ukiangalia mashairi, ukiangalia style ambao watu wametumia ku rap, yani kila kitu kiko very unique. Ni wimbo ambao unaishi. Umeona bwana, yani hata ukija tena baada ya miaka 10 na kitu mbeleni tena tukaja tukaushuti tena tukatoa tuonekana tena mpya, kwa sababu pia vitu ambavyo vimezungumzwa vipo. Mashairi ukiyasikiliza yana make sense mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kizazi kinachokuja. Kwa hiyo Umiza Ndonga ni wimbo bora wa hip hop naweza kusema wa miaka yote, kwa sababu sasa hivi unajua watu wamekuwa wavivu sana wa kufikiria, na watu wamekuwa wavivu sana wa kufikiria ni kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi teknolojia imefanya Imefanya watu akili zao zi slow down. Kuna ma AI haya, umeona bwana. Kwa mtu hataki kuumiza kichwa, yani kitu kidogo tu anauliza Google, sijui ma AI, ChatGPT, sijui nini. Kwa hiyo unakuta ubongo haushughuliki kabisa katika kutafakari, wakati ubongo ndo mashine kuu ambayo imeleta hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tukiacha kuutafakarisha ubongo, utadumaza pia na kufanya vitu vingine pia vikubwa visifanyike, kwa sababu tutakuwa tunategemea vitu ambavyo tayari ubongo umeshavitengeneza, kitu ambacho tunatakiwa tu advance ubongo ufikirie zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndio maana tunasema umiza ndonga, umeona bwana, lakini katika nyanja tofauti tofauti, kuanzia kwenye utamaduni, umeona bwana, kwenye maisha ya kawaida, kwenye kila kitu. Yeah.
Ningependa kufahamu top 5 ya marapa bora ambao Songa na wakubali zaidi.
Kwa top, ukisema top 5 hiyo itabidi sasa nikakae nijipange niandike, au sio bwana? Lakini mimi nakubali wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri wengi yani. Kwanza ukianzia tu crew yangu ya Tamaduni Music ambayo tunafanya kazi pamoja, au Kikosi Kazi, umeona bwana. Kwa hiyo wote hao ni watu ambao nimekuwa inspired nao, lakini pia ukija pia watu tofauti tofauti, wakina Prof, umeona bwana, wakina JCB, wakina Chindo, yani wako wengi yani, umeona bwana. Kwa hiyo ukiniambia top 5 utakuwa unanikatili, kwa sababu I say ni noma, kwa sababu mimi nimesikiliza nyimbo nyingi, watu wengi wameniinspire na still bado nawakubali na nawa respect wote. Kwa hiyo nikisema niwapange, da, hiyo inaweza ikachukua sijui miaka mingapi, maana ni ngumu, ni ngumu sana.
Yeah. Arusha City ndo hood ya ex-plasters watengwa, kipindi nele na ukandia ushanta nilipenda, nataka ieleweke before I be dead gone. Kwanza Mbeya da na Chuga iwe third home.